Wa NBC Championship League. Hapa ndiko nyumbani na maskani kwa Mtibwa Sugar. Hii leo ni mechi nyingine ikiwa ni raundi ya 7, wanakwenda kucheza dhidi ya African Sports. Walipokuwa dhidi ya Polisi Tanzania walipata sare, lakini walipokwenda kucheza dhidi ya maskani yao, hii ndiyo sehemu ya kujidai zaidi, na hapa ndiyo ngome ambao wanasaka alama tatu za kwanza wakiwa na sare moja tu walioipata mbele ya Cosmopolitan katika mchezo wa kwanza. Dimanicha amekuwa pia nyota ambaye amekiongoza kikosi cha under 20 akiwa kocha na amesaidia kwa kiasi kikubwa. Karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Huu ni mchezo namba 52 kwa dakika zote 90 kwa kwanza na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Baya na ndio imekuwa tafsiri ya mwamuzi. Imepigwa mpira mrefu mbele. Umecontrol mali katika kisanduku sasa, jaribu kucheza akipiga vipas kwenye eneo la hatari, lakini ameingia kuondosha mpira. Mtibwa anaenda kwa kasi, ameipokea Laurent, iweka katika njia sasa, umesogezwa. Haya, wako katika eneo la kushambulia Mtibwa. Abduli Hilali anatazama nani wa kucheza naye, Frank George Kahole risha pasi kwenye njia, mpira unapigwa katika njia zake tu. Mtibwa anajaribu kuonyesha namna ya kuchezea mpira katika njia ile ya mchezo, lakini umefika katika lengo. Mipango tena inawekwa, safe, muondosha mpira Mohamed Mguya Mwadua amepata nafasi ya kuanza. Ule ndio ulikuwa mchezo mwingine wa mwisho kabisa yeye akitokea katika bench, lakini kutokea hapo amekuwa akianza. Huyo hapo Msumari amelazimisha kuicheza cross ndani katika nafasi nzuri, lakini kutoka Dar es Salaam. Haya, Luizio tena amewekewa pasi ile katika mapana ya uwanja, weka cross, akiweka ndani, ondosha mpira ule. Likodondoka bado ni pazuri, cheza Frank George. Wakienda wakirejea tena Highland Park, walifungwa mabao 3-1 dhidi ya Mbeya City, na baadaye Nyankumbu Geita wakifungwa mabao 2-0, na kisha Ushirika Moshi wakafungwa bao 1-0. Bao la kwake Elisha Mwaihojo ndilo ambalo lilikamilisha michezo 6 ambayo wamecheza African Sports bila kuondoka na alama tatu. Wana kazi ya kusaka alama tatu nyingine muhimu katika mchezo wa hii leo dhidi ya Mtibwa, wagumu kweli kweli. Frank George Kahole prisha pasi ile amekwenda kuipoka mali, lakini katikati ya uwanja amekataa Omar Hamis. Isa Rashid Baba Ubaya amelazimisha cross ndani katika nafasi nzuri sana. Raizin Hafiz ameiweka haya katika nafasi, Juma Luizio amekataa mlinda. What a save! Aliingia vyema sana Juma Ali Luizio, lakini jaribio lake lilishia katika mikono ya Peter Satieli Kiandiko. Ameanza kwa kasi kweli kweli Mtibwa, sukuma sana mashambulizi. Twalib sasa ameicheza juu juu ile, kiingiza katika kisanduku la Mtibwa, ameigonga Omar Hamis. Pelekwa pazuri, pasi katika njia sasa, anaingia kwa kasi rafani na mpira Omar Ali Marungu aliko gazi. Pasi katika njia, amekataliwa mtu vyema sana ile, nao mpira bado Abdul. Weka tena mpira ule kwake Frank George Kahole. Frank George ameiweka cross, mlinda lango amekosea, hata hivyo ameondosha mpira ule. Bado tena gonga, zunguka na mpira sasa. Poteza mali ile imekwenda kwake Juma Luizio. Firisha pasi ile ndefu sana ile akiwa anamtafuta Raizina Faith, top scorer wa kikosi. Haya, mako pasi katika njia. Ali Marungu amekataliwa tena kufanya jambo. Kuna kitu ambacho walau wamejaribu kukirekebisha African Sports hii leo ni wanapopoteza mpira narejea kwa haraka kwenda kuchukua mali. Haya, Wallace Kiango amepitisha pasi nzuri, lakini ni mpira anazunguka kama pia vile. Nageuza watu koni, anapiga na iomba tena. Haya, amepitisha pasi imefika kwa uzuri. Jaribu kuondoka African Sports katika mapana ya uwanja, cheza mpira nzuri ya kuicheza mali. Oscar Godfrey Masai nahodha anacheza huku anatoa maelekezo, anawaambia kaeni hapo. Haya, Isa Rashid Baba Ubaya itengeneza mali ile kwa uzuri. Isa Rashid tena Baba Ubaya yuko bado, licha ya kwamba ni miongoni mwa wachezaji. Haya, Juma Luizio, kama wataendelea kucheza hivi African Sports ni rahisi zaidi kupoteza mbele ya Mtibwa. Juma Luizio sasa ametumbukiza mali ndani ile, lakini hakuna mtu. Amechukua sasa, Menyonga mali ile, ametoka na kwenda kucheza Constantine Malimi. Haya, Juma Ali Luizio anakimbia katika njia. Frankie George Kahole, control nzuri sana. Meicheza cross ndani Juma Luizio, lakini amekarejea tena Manungu Turiani wakicheza dhidi ya Mbeya City.
Na Songea United, na zote walipata ushindi, kisha wakapata safari ya kwenda kucheza michezo miwili ugenini. Pasi katika njia ile, mpira umekwenda. Isa Rashid Baba Ubaya, pasi nzuri ile kwake Twalib. Arafani ni Twalib ameingia katika kisanduku, cheza cross, lakini mpira umepaa umekwenda nje. Bado mipango haijakaa sawa Mtibwa. Eneo la mwisho bado hawajaanza kuelewana na kuonana vyema. Moja kati ya timu ambayo ina utajiri wa wachezaji wengi wazuri wenye quality kubwa ni Mtibwa. Hapa ninavyokuambia Anwar Jabil yuko nje, Zini Hafidh yuko ndani. So mchezo. Sumari Ramadhani Ali Thabit imewekwa cross ndefu, lakini amekwenda kuicheza vyema. Twalib, jaribio jingine ambalo alijalenga lango wakiwa wamefanya Mtibwa. Takwimu wanajaribu kuziongeza Mtibwa, wanajitahidi kupambana kwa namna ambavyo inawezekana, lakini lipo jambo halijakaa sawa sawa kwenye eneo la mwisho. Lazimishwa cross ka cross ndani, lakini umeondoshwa. Haya, Razin Hafidh akataliwa kufanya jambo, tuzo yake bado hajachukua, na hii leo ndio siku sahihi kabisa ya kupokea tuzo yake. Taarifa niliyoipata, ataipokea tuzo yake wakati wa mapumziko. Nao mpira sasa ajaribu kuondoka, wako katika nafasi, tengeneza shambulizi, rejeshwa chini ule, lakini umepoteza. Ni Mtibwa tena, pigwa mrefu kwenda nje. Naye pia yuko hapa akiwa anazungumza zungumza jambo, bila shaka kuna jambo anazungumza na mtu, kumbusha kumbusha mambo muhimu yale. Haya, chonganishiwa mtu lakini amekataa, upeleka mpira nje. Wakurusha huo, amefika kwake Omar Hamis, ameicheza cross. Joseph anapeleka pressure nzuri, memwacha mtu chini, pasi katika njia. Sasa wanafanya nini African Sports, ama watafanya nini? Mipango inasukwa. Suleiman Fida, Fida Nzori amepiga pasi ya 50 kwa 50, wa kwanza kufika amekuwa Abduli Hilali. Amedokolewa mali kwa uzuri, ile pasi katika njia akicheza Abduli Hilali, mpira uko kwake Juma Luizio, Frankie George Kahole, pitisha pasi ndani, jaribu mipango kuiweka sawa sawa. Frankie George Kahole weka cross, tiza mtu Isa Rashid. Haya, imesetiwa ile oh. Haya, Isa Rashid Baba Ubaya, pasi katika njia ile, Marungu amekataliwa, kazi nzuri akienda kuifanya center back Hamidi Mguya. Ni kama wamehamia sasa Mtibwa, wanacheza kwenye eneo la African Sports, pasi wanazipeleka, wanaonana. Omari Hamis Suleiman, Isa Rashid Baba Ubaya katika mapana ya uwanja, pasi ya chini chini ile Shino. Haya, Lazini Hafidh sasa meseti mali ile, weka shuti, amekataa mlinda lango, kazi nyingine nzuri akiwa ameifanya. Wow, what a shot and what a save kwenye kile ambacho amekifanya. Jaribio la kwake Twalib amekataa Peter Stasatieli. Kama si yeye kufanya kile ambacho amekifanya, tusingekuwa tunazungumza haya. Ole Frankie George, Mtibwa haijaacha wachezaji wengi sana ambao walimaliza ligi. Haya, makosa wao wenyewe wameyafanya, lakini Shabani Khalifa Juma, Omar Hamis, Razini Hafidh top scorer wa Mtibwa Sugar, mabao 5 mpaka hivi sasa, mechi 6 mabao 5. Moja kati ya wachezaji wa kuchungwa sana ni yeye pia. Haya, Marungu, Frankie George Kahole amelazimisha pasi, amekataa hiyo.
Omar Hamis, Frankie George Kahole amepita na mali kama kipanga tu. Oscar Godfrey Masai umiliki sana mpira kwake Marungu, sasa ameiseti mahali ile, hata hivyo ametolewa katika reli na mwamuzi ameona. Wakati huo Isa Rashid Baba Ubaya, mtaalam pia wa namna hii. Isa Rashid Baba Ubaya cheza mpira ambao bado uko katika eneo la kucheza. Gonga tena mali kwa mara nyingine, papatu papatu, ondosha mpira ule. Mohamed Mgunya. Eneo la kuchezwa bado mpira upo. Ulikopelekwa bado ni faida pia ya Mtibwa. Lazimisha kuiweka cross ndani, lakini Peter Kiandiko. Pasi za kuonana sasa. Juma Alezio pitisha pasi kwake Ali Marungu. Marungu sasa amelazimisha, lakini amekataliwa kwa uzuri kabisa na Joe Evans Joseph. Na chukua gonga tena na umerejea tena kwake Roland Alfred. Amebadili upande sasa kwake Oscar Godfrey Masai. Dokolewa mali ile ilikofika ni pazuri. Haya, amewekewa katika njia sasa. Anafanya nini? Weka shuti lakini peleka upande wa pili, lakini amekataa Ramadhani Ali Thabit. Setiwa mtu Saif Jumanne. Pasi kwenye njia. Amemkamua mtu kwa mara ya kwanza, bado anao. Laurent Alfred anajaribu kusubiri tu makosa. Abduli ameweka shuti katika nafasi. Oh. Omar Marungu, Omar Hamis, Frankie George Kahole, Omari Hamisi Suleiman. Pitisha pasi chini chini, ile imefika kwa uzuri kwake Tuali. Peleka mpira ule. Azimishwa cross. Frankie George Kahole cheza mpira ule, lakini bado uko juu juu, hata hivyo umepelekwa nje tena. Imewekwa kwake Abduli Hilali. Pitisha mpira mrefu. Wanazichanga Mtibwa katika eneo la kuchezwa, bado umewekwa pasi katika njia ile, imemkuta sasa Frankie George Kahole, eneo kubwa la kukimbia, lakini amechagua zaidi kuicheza cross kubwa. Enda upande wa pili, ameondosha Suleiman Fida Zori. Isa Rashid Baba Ubaya naye ameinyonga cross, gonga mpira, amegonga nguzo ile. Haya, bado Raizina Fiz aliyewapa Mtibwa ndiye ambaye amewanyima African Sports. Aliyempa Raidhin Afif ndiye ambaye amewanyima washambuliaji wengi wa championship bao lake la sita hili msimu huu. Mmoja kati ya wachezaji wenye mabao mengi ni pamoja naye top scorer wa Mtibwa Sugar, anaendelea kufunga kama kawaida yake. Ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na wakati mzuri kweli kweli, na anaendelea kuonyesha kuwa ni moja kati ya wachezaji bora mno ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Likuwa jaribio la kwanza likagonga nguzo, akutana nao mpira kaipoza kwanza, akaiweka kunako mguu wake wa kushoto. Jaribio zuri sana Peter Satieli Kiandiko, hakuna alichoambua, nyavu zake ndizo ambazo zimepata mtetemo. Bao la kwanza Mtibwa Sugar akifunga Raidhin Afif, lakini inakuwa ni bao lake la sita msimu huu. Wate kamba, bonge moja la bao akiwa amelifunga kwa uzuri kabisa. Mchezo sasa bila shaka unakwenda kwa direction ya Mtibwa Sugar. Pilishwa pasi katika njia ile, anakwenda kwa kasi, ipo bado Mtibwa kwenda kwa kasi ile ile. Frankie George Kahole pitisha mpira tena kwa kasi kubwa mno. Frankie George Kahole weka cross ndani, lakini amekataa African Sports. Likodondoka bado ni pazuri. Mesetiwa mtu, imewekwa upande wa pili sasa, na ukimbilia sasa Marungu Omar Ali. Meiseti anajaribu kuilazimisha tena Raidhin Afif sasa. Yeye amebadili upande, amefika kwake Jumaa, amebadilisha sasa Frankie George Kahole, lakini naye Ali Luizio Twalib ameiweka cross juu ile, ameruka. Haya, imefika sasa Baba Ubaya Rashid ameiweka cross ndani, lakini hakuna mtu, umeondoshwa na African Sports. Ameruka Omar Hamis, amenyang'anywa mpira sasa, ni shambulizi la kujibu. Arafani na mpira Msumari amekaa nao sana, amekwenda Oscar Godfrey Masai. Nao pia wamevuna alama moja jana kwenye sare ya mabao 2-2. Haya, mchezo wa mpira juu juu, anataka kucheza acrobatic lakini amenyanyua guu juu sana lile. Mwamuzi ameona, ametoa faida kwa Mtibwa. Nafasi tena kutengeneza shambulizi sasa imewekwa upande wa pili, na ukimbilia mpira ule na ameucontrol vizuri Jumaa Ali Luizio. Cheza mpira lakini umekwenda kwake Peter Satieli Kiandiko. Haya, ameichukua mali Twalib, amesogea Laurent Alfred, pitishwa Lakini bado yuko nao Omar Ali Malungu. Meiseti mali ile. Mesogezewa sasa, ajaribu kufanya jambo lakini pitisha mpira ule umekataa. Jaribu kuupitisha Abdul Hilali Hassan. Mekataa vile ambavyo alikuwa anataka kuupitisha. Abdul Abbas, mambo yamekuwa magumu kwenda mbele, amerejesha chini kabisa kwake Msumari sasa. Mipango inaanza upya. Saif Hamis badilisha upande, mpira umepigwa kwake Ramadhani Ali Thabit. Anataka kumwacha mtu katika nafasi Juma Ali Luizio. Haya, mpira chini chini ule amewekwa mtu chini katika nafasi, gonga mpira huu. Ke Isa Rashid Baba Ubaya. Twalib sasa kama anaichukua mali vyafa ameipisha. Badilisha upande, imekwenda kwake Frankie George Kahole na mpira umefika. Frankie George amemwacha mtu vizuri sana. Haya, Frankie George Kahole vipos katika nafasi nzuri. Raizin Hafidh kwenda nje pamoja na Omar Ali Malungu. Kama nimeona vyema katika nafasi, cheza tena Anwar Jabir kama ametaka kuingia na kuufunga. Sitio tena mali. Ameiweka Omar Hamis. Tiwa tena pasi katika njia sasa Frankie George Kahole amechelewa, weka cross. Hivyo tayari ishachelewa. Haya, imewekwa cross kumtafuta mtu katika nafasi. Uweka, lakini bado amefanya kazi nzuri tena Peter Kiandiko. Kwa mabadiliko amefanya Mtibwa Sugar wachezaji wawili. Maana idhini ya Fidh. Haya, Frankie George Kahole katika mapana ya uwanja. Seti mali, Lazina Fiz ameiacha mpira, cheza mpira lakini umepita. Frankie George Kahole. Anwari Jabil. Pamoja tu mpaka sasa amefunga Anwari Jabil. Mabao 6 akiwa amefunga Razina Fidh bwana mdogo. Juma Ali Luizio ameingia katika mapana haya, anazunguka na mali Razina Fidh. Mwamuzi anasema twende kazi. Mchezo wa mpira ni mchezo wa kugangamara. Zimishwa, lakini Frankie George Kahole ameipoka mali. Takumwadaa mtu. Hivyo Tumari amepoteza mpira. Razina Fidh sasa amechagua kuicheza ndefu kumtafuta Anwari Jabil, ametoka Peter Kiandiko. Frankie George Kahole ana kasi kweli kweli. Frankie George ameiseti mali sasa. Anafanya nini? Weka cross. Konga mpira ule ambao umekwenda kwake Peter Kiandiko. Ni kama itaka kujaza. Nasoro Kiziwa. Amesetiwa tena mali. Jaribu pasi nzuri sana Isa Rashid Baba Ubaya katika njia. Amepeleka mpira wa chini chini ule, gonga mali katika nafasi, kurusha mpira ule. Kucheza mipira namna hii. Nasoro Seif amebabatiza mtu, mpira umekwenda nje. Magara Charles Frederick ameikamua ndani ile. Gonga mpira lakini ni moja kati ya mipira mepesi sana kwenye eneo la kushambulia. Nasoro sasa pitisha kumtafuta Anwari Jabil. Anamtazama ni yeye dhidi ya mmoja. Anwari Jabil amemtoa mtu katika reli ya Anwari Jabil. Hivi sasa amempisha mkongwe Terminator. Haya, Magara Charles Frederick, oho! Anwari Jabil. Magara Charles Frederick alikuwa anaitafuta posti ya mbali lakini Peter Satieli ikiandikwa akawa katika eneo zuri. Anwari Jabil akikutana mpira wa pili ameikosa balance na kushindwa kucheza vyema. Kienda nje. Jaribu kufanya pressing Anwari Jabil lakini wametoka African Sports. Cheza tena, cheza. Umepigwa mpira mrefu sana ule kumtafuta Nasor. Amefika sasa kwake Nasor, ameugusa guswa kusogeza mpira mbele. Ni yeye na mmoja. Nasor sasa ameiseti mahali ile. Nasor amesetiwa na Anwari Jabili, bado mpira upo katika eneo la kuchezwa. Chota. Magara Charles Frederick ametafutwa katika pakacha, mali imekaa. Wake wa kushoto hana haraka sana Magara Charles Frederick. Haya, mesetiwa mali ile. Haruna Shamte sasa meichop mali juu juu ile. Kidulikofika ni kwake Ramadhani Ali Thabit. Anwari Jabil meisusa mali amewekewa katika nafasi sasa. Anwari Jabil amebabatiza mtu Peter Satieli kiandiko kibabatizwa na mpira ule. Anwari Jabil mwenyewe anajua hii ilipaswa kuwa bao. Haya, mwisho wa mpira ndani. Magara Charles Frederick ameipoza mali, jaribu kutafuta namna ya kuichonga ndani, ameiweka sasa. Kwenda upande wa pili, gonga kwa uzuri Ramadhan kama amemsetia mtu hivi. Ndoshwa. Nditi anatoa maelekezo. Nasoro anao mpira, Nasoro ameingia na kuicheza vipas.
Anwar Jabil ameicheza tena. Isa Rashid Baba Ubaya cheza na Chota, lakini amechagua kucheza na Anwar Jabil. Chota, Omari amemwacha mtu, Omari Hamis amewekwa kwa uzuri ile kwake Twalib, yuko na mpira Twalib nje kwake Twalib, anao mpira Magara Charles Frederick naingia sasa katika kisanduku. Magara Charles Frederick, sentimita cha namna bora ya kuweka mpira katika wavu. Sumari amechukua mwenyewe, risha mpira ule katika nafasi sasa, nafanya nini? Weka Isdori, pimo kimekuwa kikubwa sana mpira. Haya, imewekwa cross, Nasr ni Anwar Jabil, Chota, Nasr, Anwar Jabil sasa amewekwa chini, mwamuzi ameona ni penalty. Pata Mtibwa penalty katika dakika za nyongeza. Anwar Jabil ameukumbata mpira yeye. Haelewi kile ambacho kimetokea. Kama kuna mtu yuko karibu amshtue kwamba umefanya madhambi. Kuna wakati unakuta kutokea jambo ni kama haelewi. Pale alipigwa na bumbuazi. Ukisikia bumbuazi ndio hilo. Ukimwangalia hapo ndio utajua bumbuazi ni nini. Yaani tafsiri ya bumbuazi ndio hiyo. Haya, Anwar Jabil atafunga bao lake la pili msimu huu. Anwar Jabil, cool as you like. Alikwenda upande ule ule Peter Satieli kiandiko, lakini mpira umekuwa na kasi kuliko yake. Ukimwacha akienda chini umekwenda juu yake kidogo. Bao la pili msimu huu Anwar Jabil, kicheko kinaonekana. Hii ni staili ya kutetema kwa staili ya namna yake. Zuchu angekuwepo hapa angekwambia kama ulisikia Asurei atetemeke, basi ndio hii hapa. Anwar Jabil ametetema katika antena ya Zuchu hii leo kwenye uwanja wa Manungu Turiani. Anaonyesha namna nzuri ya kucheza yeye pamoja na top scorer Rosina Fif. Hii ni kuonyesha kuwa upendo, amani na furaha ni miongoni mwa vitu ambavyo viko ndani ya Mtibwa. Amefurahi sana. Bonge moja la penalti likiwa limepigwa, alikaa vyema Peter Zatieli kiandiko kiutazama mpira. Anwar Jabil hatua za kimahesabu, akatazama, akaenda akasita kama gari bovu hivi likiwa katika matope, lakini akaiweka foil na kutumbukiza mpira katika wavu. Peter Satieli kiandiko amekwenda upande ule ule, lakini alipelekwa maboya. Bao la pili Mtibwa, wakati African Sports hawajapata kitu. Mechi ya sita mfululizo, kama watapoteza watakuwa wakipoteza African Sports. Magara Charles Frederick ameipoka mahali, ameiset tena kwake Anwar Jabil. What a pass kutoka kwa Magara Charles Frederick, anaonyesha mwa mwa. Nimeipenda hiyo kwa Magara Charles Frederick. Hasa sasa hapa ameonyesha vimacho. Antena imepigwa kwa mara nyingine tena ndani ya Manungu Turiani. Mashamba ya miwa ameshuhudia goma jipya kabisa la Zuchu akicheza Anwar Jabil. Ametuonyesha vimacho namna ambavyo vinaonyeshwa, kinaonyesha kuwa ni wale pale. Picha ya kumbukumbu akiwa anaipata. Bao la pili hilo anafunga Anwar Jabil, lakini bao lake la tatu msimu huu na ni bao la pili katika mchezo kwa siku ya hii leo. Anaonyesha vimacho, vimacho amevionyesha hapo Anwar Jabil. Ilikuwa ni pasi nzuri sana ya Magara Charles Frederick, ikamkuta Anwar Jabil, amekwenda kuzitikisa nyavu kwa mara nyingine tena. Bao lake la pili kwa siku ya leo, lakini linakuwa ni bao la tatu kwa mchezo, kwa maana ya Mtibwa akipata bao la tatu. Ngumu sana kuamini African Sports kwa kile ambacho wamekitoa, performance yote ile, lakini ni ngumu kuamini kile ambacho kimetokea. Dakika 90 zimekamilika. Anwar Jabil ameikamata mechi licha ya kwamba hakuanza dakika ya kwanza. Peter Kiandiko performance bora, lakini nyavu zake zimeruhusu mabao matatu mpaka hivi sasa. Anaondoka kichwa chini, anaondoka akiwa na maumivu, anaondoka akiwa amepoteza alama tatu kwa mara nyingine tena. Imekuwa ngumu kuamini African Sports, mechi ya sita hii mfululizo wanapoteza katika mechi saba ambazo wamecheza, wakipata sare katika mchezo wa raundi ya kwanza tu dhidi ya Cosmopolitan.
Lakini michezo mingine yote ambayo imefuata wamepotea ama wamepoteza.
NBC Championship League 2024-2025.